Asante sana Hamis. Ukosefu wa hosteli za kulala wanachuo, tatizo la usafiri na ukosefu wa uzio ikiwemo walimu wa fani mbalimbali ni baadhi ya changamoto zinazochangia vijana wengi kukosa elimu hiyo mahususi kwa ajili ya kujiajiri.
Mkuu wa chuo cha ufundi stadi VETA Lindi Bwana Samuel Ng'andu amesema licha ya chuo hicho kuanzishwa tangu mwaka 2012 bado kimekuwa na changamoto kadhaa licha ya udahili kuongezeka. Mkuu huyo wa VETA Lindi alikuwa akisoma taarifa ya chuo kwenye mahafali yake ya tatu ambapo jumla ya wanafunzi 157 wamemaliza mafunzo mbalimbali chuoni hapo.
Pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata, pia tunazo changamoto chache, nazo ni: ya kwanza, ukosefu wa usafiri wa umma kutoka mjini kuja chuoni Mitwero. Tatizo hili lina muda mrefu kiasi kwamba wanafunzi wa kutwa wanachelewa sana kufika chuoni na hata wengine wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na wazazi kutomudu gharama za usafiri ambazo ziko juu kwa magari yaendayo Kilwa na Mchinga. Kutokana na tatizo hili kumechangia chuo hiki kutumika kwa asilimia 65 tu badala ya asilimia 100 ambayo ndio uwezo wa chuo.
Kwa kuwa nafasi za ajira katika sekta hii sio rasmi ni finyu, ni vyema mtumie ujuzi mlioupata kuweza kujiajiri wenyewe. Nimesikia vijana hapa wengi mkisema mkiondoka hapo wengine wanataka kwamba ajira au serikali iandae ajira. Inawezekana msiajiriwe wote, baadhi yenu mtabahatika, lakini inawezekana pia wengine msibahatike. Mnapopata mafunzo kama haya, na kama ambavyo nimeona mwenyewe nilipokuwa natembea, vijana wengi mnazo fursa za kujiajiri wenyewe.
Baadhi ya wahitimu waliomaliza mafunzo mwaka huu walikuwa na haya ya kusema.
Nimepata elimu kubwa sana kuhusu umeme. Nimejifunza jinsi gani ya kufanya installation majumbani, lakini pia hata viwandani. Kama unavyoona mfano wetu wa socket ambazo tunazo, ile ni ya three phase na ile ni ya single phase. Mara nyingi majumbani tunatumia single phase.
Ninatoa wito kwa vijana ambao wako mtaani wasikate tamaa. Wanapoona wameshindwa sehemu fulani, wajaribu kuuliza katika vyuo tofauti tofauti kama VETA hii hapa.
Kama mimi siku zote napenda kitu ambacho watu hawakithamini, nikiwa na maana mtaani kuna kauli nyingi kuhusu useremala kwamba ukifanya kazi ya useremala basi hauwezi kufanikiwa. Mimi kwangu iko tofauti kidogo na hiyo. Mtazamo wangu kwamba nawashauri wawe na mtazamo mzuri kuhusu kufanya useremala. Najivunia kwa useremala.
Naam, ni taarifa yake mwanahabari wetu Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi.